Swali la kwanza, kila wakati wa mechi, naam,
Tunamaliza, ni maoni ya mwisho.
ni sahihi, ni sahihi.
Yes.
Swali la mwisho tafadhali. Kila wakati wa mechi ya Simba na Yanga, msemaji mkuu wa serikali, tumekuwa tukikuona na mabegi ukienda uwanjani na ukitoa shilingi milioni 5 kila goli. Kama goli ukiita goli la mama, kama ni magoli mawili basi milioni 10. Swali langu la muhimu, ningependa kufahamu ya kwamba je, fedha zile ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizitoa kwenye kila goli zinatoka kwenye mfuko wake kama mshahara wa rais ama ni fedha zinazotoka Ikulu kwa maana ya fedha za umma? Na kama ni fedha za umma, zinatoka kwenye mfuko upi na zimepitishwa na nani? Asante sana. Kwa sababu ya muda basi acha niulize hilo pekee.
Odemba bwana kanitafuta sana nijibu hili swali kwenye kipindi chake cha medali za siasa. Sikukukwepa lakini nilikosa muda. Na mimi kwenye kipindi cha Odemba huwa tunapimana ubavu wakati mwingine. Akiniuliza na mimi namuuliza. Kwa na mimi namuuliza Mheshimiwa Rais akichangia kituo cha afya fedha huwa zinatoka wapi?
Pengine mimi nifahamu tu kwenye hili kwamba zile fedha anazitoa mfukoni mwake ama ni fedha za umma.
Umeona inapokuwa ngumu. Sawa, nimeshakuelewa. Kwanza Goli la Mama ni kampeni ambayo imeleta matokeo makubwa sana. Na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake wa kutafuta namna ya kuhamasisha wachezaji wetu kupambana uwanjani. Hasa inawezekana Odemba hachezi mpira ajui, lakini mpira pamoja na kufundishwa na kila kitu inahitaji morali uwanjani. Mheshimiwa Rais katika ubunifu wake akaamua atafute hiyo motisha kwa wachezaji kuwahamasisha kupambana uwanjani. Unajua kuna wakati ambapo uwanjani mmepiga mechi dakika 80 0-0. Sasa pale sasa ni juhudi, nani ana nguvu na nini hivi na hivi na kujitoa. Na kwa kweli sisi tuna ushuhuda wa wachezaji sasa hivi wanapocheza, anapambania timu yake ishinde na anapambania heshima kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sio pesa tu peke yake. Nataka nikupe siri Odemba. Wenye hizo timu wanatoa bonus hata mara 20 ya fedha anazotoa Mheshimiwa Rais. Mimi nafahamu kuna timu zinapewa bonus, bwana mkimfunga fulani kesho, tena ligi kuu, acha ligi ya kimataifa, kuna milioni 500. Acha Mheshimiwa Rais anatoa milioni 5, milioni 10. Kuna watu wanatoa mpaka 500 wanazipatia timu zao. Wote hiyo yote ni katika kuhangaika kuwatia motisha wachezaji. Sasa Mheshimiwa Rais alipoweka lile goli, wachezaji kwanza kuna ile heshima ya kwamba fedha hii nimepewa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imewahamasisha sana na imeleta matokeo makubwa. Fedha zinatoka wapi? Mheshimiwa Rais ana mfuko wa kuchangia huduma za kijamii, na fedha anazotoa kwenye michezo ni ndogo, anazotoa kwingine ni nyingi zaidi. Ni fungu lake kama yeye Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo zile ni fedha zake binafsi. Fedha zake binafsi.
Nasemaje? Mheshimiwa Rais ana fungu, si nimekwambia Mheshimiwa Rais, sijakusema Samia. Mheshimiwa Rais ana fungu la kuchangia huduma za kijamii. Kwa taarifa yako, wakuu wa mikoa fungu hilo wanalo, mawaziri wanalo, au nikwambie na mimi ninalo? Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida, ni upendo wake na dhamira yake Mheshimiwa Rais ya kuamua kusapoti michezo, na sisi wana michezo tunafurahi na tunamshukuru sana kwa kufanya hivyo. Na tunakutaka Odemba, kama una jicho la husuda kwenye hilo, acha mara moja, kwa sababu ni jambo linalotusaidia wana michezo, na tungependa Mheshimiwa Rais ahamasike zaidi. Amefanya kwenye michezo, kwenye mpira, amefanya kwenye ngumi, kuna knockout ya mama. Tunataka aendelee kwenye riadha, aende na kwenye michezo mingine, kwenye netball, kwenye vitu vingine vyote. Na hapa leo hii nimeombwa tena, tunataka Mheshimiwa Rais atie motisha kwa waandishi wa habari, aweke mfuko wa wanahabari, tupate fedha, wanahabari wetu wakanunue kamera, wakanunue laptop, wafanye kazi. Odemba, swali lako liishie hapo hapo.